نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي، قولي له إن الملائكة.
المشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
Qur'ani tukufu imesomwa na wanafunzi wetu, na kwa fikra tu ni kwamba wako wanafunzi ambao wamehifadhi juzuu kadhaa za Qur'ani, miongoni mwao wana juzuu 15, wenye juzuu 5, juzuu 7. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Baada ya kusikiliza Qur'ani tukufu iliyosoma hapo katika Suratul Fath, tunakwenda katika hatua ya pili ambayo itasimamiwa na walimu wawili, Shaaban bin Salim Batashi na Ustadh Tariq bin Hafidh Al-Ghaithi, ni katika maswala au maswali na majibu kwa haraka haraka. Kwa hivyo patapotajwa tu swala au swala, waliochangia katika maswala hayo kuanza kushiriki basi waanze kwa haraka zaidi. Tunakwenda katika nashati hiyo, jiandaeni kupokea maswala. Na wazazi maswala yao watakuwepo kidogo, watakuwepo maswala yao vile vile. Chagueni swala haraka haraka.
Namba 9.
Rakam 9. 9 inasema hivi, jepesi sana hivi. Elezea hukumu ya wafuatao na sababu. Mtu wa mwanzo ni mtu ametayammam kwa ajili ya swala ya alasiri kabla ya kuingia wakati wa alasiri. Mtu wa pili ni mtu ambaye ametawadha, maana ametia udhu, lakini hakupangusa masikio yake mwenyewe.
Mtu ametayamam kwa ajili ya swala la alasiri kabla ya kuingia wakati wa alasiri, imebatilika ile tayamam yake, na atatayamam utakapoingia wakati wa swala la alasiri, sababu tayamam inatakiwa iendane na wakati wa swala.
Aiwa. Aiwa, hiyo ndio hukumu. Kwa hivyo kwa sababu ametayamam kabla ya wakati wa sala.
Ehe.
Tayib, ya pili.
Mtu ametawadha lakini hakupangusa masikio, yaani umetimia udhu wake, kwa sababu masikio ni katika sunna za udhu, sio katika faradhi za udhu.
Sema kwa Kiarabu. Kwa sababu,
Masikio ni katika sunna, sio katika faradhi,
hebu sema tena. Kwa sababu,
kwa sababu kupangusa masikio.
aiwa, masikio si sunna. Kupangusa masikio ndio sunna, sawa eh? Tayib, swala nyingine, kundi jingine, afwan.
Swali la 11.
La 11, 11. 11 anasema arifi ma yali ma'a al-mithali likulli wahidin. Taja taarif, definition ya haya yafuatayo haya, na utaje mfano mmoja tu. Anza kutaja hapo. Somo la kwanza.
Alfardhu huwa ma yuthabu fi'luhu fa'iluhu
Aiwa. Ma yuthabu. Aiwa, msiseme nyote. Aiwa.
wa yuaqab tarikuhu,
Maana yake ni kwa Kiswahili?
ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu,
Nikifanya mimi ukifanya wewe.
akifanya mkallafu.
Aiwa, mukallaf.
Akifanya anapata thawabu, akiacha anapata dhambi.
Mfano swala gani hiyo?
Aswala, swala za fardhi.
Aiwa.
Alharam huwa ma yuthabu tarikuhu wa yuaqab fa'iluhu.
Aiwa. Aiwa. Aiwa, maana yake ni kwa Kiswahili?
Ukifanya unapata dhambi.
Hiyo haramu sio?
Ehe. Ukiwacha unapata thawabu.
Tayeb, mfano.
Mfano
Aiwa.
yashrabul khamra, kunywa pombe.
Mfano shurbul khamr.
Shurbul khamra, naam.
Kunywa pombe gani?
Pombe
Yoyote?
yenye kulewesha, kila chenye kulewesha.
Aiwa, tamam. Shukran laki. Twende namba 3.
As-sunna hiya ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqab tarikuhu.
Aiwa. Kwa Kiswahili?
Ukifanya unapata thawabu, usipofanya hupati dhambi.
Bora nini sasa? Kufanya kuto kufanya?
Bora kufanya.
Haya. Mfano wa sunna?
Funga Jumatatu na Alhamisi.
Tayib, amepata maksi zote. Chagua swala. Kundi jingine.
Swali namba 2.
Namba 2, as-sualu raqam 2. As-sualu thani. Njiti za mbiriti hizo, njuguti hizo. Swala zuri kweli kweli, namwachia mwenye aliseme.
Swala linasema move just two matchsticks to make the equation correct. Lakini sitotafsiri. Move just two matchsticks to make the equation correct. Unaweza ukatoa ukaweka sehemu nyingine ili tu ile hesabu ikae sawa. Si lazima kwamba iwe jawabu iwe vile vile kama ile hesabu unavyotaka. Unaweza ukatoa ukaweka sehemu nyingine, sio ukatoa ukaweka nje, ukatoa ukaweka sehemu nyingine ili hesabu ikae sawa. Lakini two matchsticks
Unatoa hicho cha mwanzo cha mbele cha juu.
Atukioni. Ngoja nisogee hapa.
Ngoja. Unatoa hapo cha juu huko cha huku huku upande huu.
katika namba ngapi? Namba 8.
Huku upande huu.
Si namba 8 hiyo?
Upande huu huko
Ndio hapa, si ndio hapa? Unatoa hiki au hiki?
hicho hapo
Hicho, aha.
Hichi.
Aha.
Inakuwa ngapi hapa?
6.
Ndo tayari. Move two matchsticks mbili, unatoa viwili yani.
2 2.
Sawa, ukitoa ile pale tatu, tatu na tatu sita, lakini unatakiwa utoe viwili. Si lazima kwamba iwe vile vile tatu na tatu, yani ile hesabu tu ikae sawa.
Ni, yani baki hiyo 6.
Vovote unavyotaka, yani lakini hesabu tu ikae sawa, si lazima iwe vile vile. Bado sekunde.
Sema hapo. Na cha juu huko.
Na okay, kile tumekitoa sio? Tumekitoa tumekikanja, au sio? Okay, chengine cha juu yake itakuwa ngapi?
Cha juu yake 6.
6.
Ndo 6 hiyo ndo
6 itakuwa hivi.
2.
Itakuwa B.
Itakuwa 2 vipi hapo? Itakuwa
Itakuwa hivi, itakuwa ni B.
B. Pale cha kufanya nimekwambia si lazima kwamba utafute jawabu lile lile. Sawa? Umetoa pale kimoja pale katika namba 8, kweli 3 plus 3 6, sawa? Lakini unatakiwa utoe vingapi? Viwili. Utakachofanya katika ile alama jumlisha plus ile, sawa? Unakitoa na hicho ambacho kimesimama hicho kilosimama Shabani. Naam. Unakiweka pale katika namba 3 pale, unakifunga juu pale katika namba 3 ya mwanzo pale. Itakuwa ngapi? Itakuwa 9. Na hii itakuwa alama kutoa katika namba 8 huku
Hiki unakiweka hapa.
naam, itakuwa 9.
Ikibakia hiki inakuwa ni minus.
Minus. Katika namba 8 unakitoa hichi cha mwanzo Shabani. Hichi hapa cha mwanzo.
Na kipi? Hichi.
Hicho hapo, cha chini yake, cha chini yake, cha chini yake. Hicho hicho ambacho kimesimama.
Alichokitoa mwanzo.
Inakuwa 9.
Okay, hichi.
Hicho hapo unakitoa unakiweka pale juu Shabani, katika namba 3 hapo juu hapo. Inakuwa 9. Kwa hiyo hii inakuwa 0. Kwa hiyo 9 toa 9 ni 0. Imefahamika hapo? Imefahamika?
Anza kutoa hapa.
Naona hii? Hii hapa hii unaitoa sawa? Hichi, sawa, hichi ambacho kimesimama unakitoa unakiweka hapa, itakuwa ngapi? 9 toa, au sio? 9 toa 3, sawa? Lakini na hichi hapa unakitoa unakiweka hapa, itakuwa 9 toa 9, au sio? Hii ukitoa sita itakuwa 0. 9 toa 9 0. Sawa sawa? Sawa.
Amepata maxi 0, 0.
Sifuri ni namba jamani, eh? Sifuri katika hesabu muhimu sana kuliko hata moja. Ala kulli hal, raha munasaba Saad Consul nuwasil fi aljadwal linakhtima mabaqi min faqarat aljadwal. Tutaenda katika ratiba kwa muda huu sasa. Tunamkaribisha mwanafunzi sahibatu risala an baqiyat almajmua almutakharrijat binniyaba, mwanafunzi ambaye atawasilisha kalima hapa mbele, basi ajiandae kusogea kwa ajili ya kutoa hotuba yake fupi kwa niaba ya wenzake wanaohitimu mafunzo haya katika Jamia Zanzibar. Tafadhali ila alminassa liilqai alkalima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ifuatayo sasa ni risala ya wanafunzi mkupuo wa tatu mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru Mola mtukufu aliyetuumba kwa jinsia tofauti na kutujalia kuwa katika kituo hichi cha Jamia Zanzibar kwa kupata elimu, malezi na mafunzo juu ya mambo mbalimbali ili nasi tuweze kufaidika, kunufaika na kunufaisha wengine katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wetu sisi ni kuhimiza wazazi, walezi na wasimamizi katika familia ndani ya jamii juu ya umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike elimu yenye manufaa, kwa sababu mwanamke ndiyo kioo na mhimili mkubwa katika ngazi ya familia, jamii na hata katika kukamilisha maisha ya mwanamume, basi mwanamke huwa ni sehemu katika maisha hayo. Ndugu wazazi na walezi mliopo na mnaotufuatilia hafla hii, taifa letu kwa ujumla linahitaji raia wenye maadili, na bila shaka wanawake wana mchango mkubwa katika jamii na nafasi mbalimbali. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumsomesha ili waweze kujikimu baadhi ya mahitaji yao ya lazima na kuweza kuandaa mustakabali mwema kwa nafsi zao, familia na taifa kwa ujumla, hasa katika kutoa huduma ambazo zinahusu wanawake wenzao ili kuwalinda na janga la udhalilishaji wa kijinsia na kuziba mianya inasababisha kutokea matukio ya aina hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mufti Mkuu wa Zanzibar, pia serikali ya Oman kwa mashirikiano makubwa baina ya pande mbili kwa kutuwekea kituo hiki muhimu kinachotoa mafunzo katika fani mbalimbali. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Nahitimisha risala hii kwa kuombea kila yenye kheri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wao imara na wenye hekima katika kuongoza na kusimamia haki na kutoa kipaumbele kwa wanawake katika kila ambalo lina mustakabali mwema kwa maslahi mapana ya nchi na wananchi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalima mukhtasara تتعلق بأهمية ما ذكر من أهمية تعليم البنات وأهمية الاهتمام بشؤون النساء كذلك على مستوى البلد وغيره، وكذلك تبرز ما تقوم به الحكومتان من التعاون لتحقيق عدة المصالح المشتركة بين الطرفين، حكومة سلطنة عمان وحكومة زنجبار، بما فيهما من تواصل وحضارة بإذن الله عز وجل. Inshallah, hayo ni mafupi katika maelezo yaliyotolewa na mwanafunzi kwa ajili ya kalima kwa niaba ya wenzake. Tunafuatia na utenzi ambao utawasilishwa na mwanafunzi Sabrina bint Muhammad bin Abdullah. Tafadhali uje ughani utenzi wako na ujitahidi muda wako ufupishe. Karibu sana, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwa jina lake Kudusi, Mola wetu Rahmani, Mola aliye mkwasi mbinguni na ardhini, mpe mazuri Kabusi, umuingize peponi.
Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Asalamu alaikum jamii Waislamu, salamu ilo timamu nyote na wasalimia. Nilo hapa mbele yenu ni mwanafunzi mwenzenu, au ni rafiki yenu, au ni rafiki yenu, tenzi na wasomea. Sikitika tujengea, tuswali pia tusome. Maahadi ya jamia, elimu bure tusome. Tena zote jinsia, wanawake kwa waume. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Walimu wapo vizuri, elimu wamebobea, wanasomesha vizuri kwa hili na wasifia. Na wote ni majasiri, Mungu amewajalia. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Ninawataja walimu pamoja na fani zao, walochukua jukumu kufundisha kazi yao. Wanana nyingi nidhamu, heshima ndo sifa yao. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Shehe Sudini wa kwanza, mwalimu wa Kiarabu, wanafunzi atufunza nidhamu hata adabu, na sote anatukuza kuongea Kiarabu. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Ukhti Aisha pili, mwalimu asiyechosha, atufunza maadili, Qur'ani afundisha. Pongezi ya stahili, mpole akisomesha. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Na fani ya kompyuta, walimu wetu wawili, Ahmadi mwenye nyota kabobea kwenye hili. Shehe Tariki yafata akisomesha hufeli. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Pia kuna maktaba ambayo ni kubwa sana, vitabu vipo sihaba, vingi vinajulikanwa. Msimamizi maktaba ni ukhti wetu Shinuna. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Na mkuu wa idara Shehe Shabani Batashi, na huyu hana papara, tabia yake ucheshi. Elimu si masihara, ni komando mwanajeshi. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Walimu wanatuchunga tusijepata viroja, ndo maana wanatutenga tusikae kwa pamoja. Jinsi ya watutenga tusijekaa pamoja. Mola ulinde umoja Zanzibari na Omani. Mafunzo yawa ni bure, hatutozwi hata mia.
Vitabu watupa bure, masomo kuzingatia. Hawapendi tuzurure, utoro wa ukemea. Mola ulinde umoja, Zanzibari na Omani. Wanafundisha kisasa na tena kitaalamu. Wana mengi madarasa, wasomesha kwa awamu. Hutupa nyongeza darsa ya jamii kufahamu. Mola ulinde umoja, Zanzibari na Omani. Ijumaa ikifika twafundishwa mihadhara. Matembezi tunatoka, safari pia ziara. Mashindano tunaweka, Qur'ani kila sura. Mola ulinde umoja, Zanzibari na Omani. Hapa mwisho nifikie, niwaambie wanafunzi, tulosoma tuchukue, twende afanyia kazi. Na dua tuwaombee walimu wetu vipenzi. Mola ulinde umoja, Zanzibari na Omani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Amefanya vizuri jamani. Mashaallah, khair wa baraka. Hadha huwa ash-shi'r al-mahalli. Nimetaja maelezo yote kuhusu Jaamii Zanzibar, maahadi, walimu, idara, serikali zote kwa jumla, hakuna kilichobakia. Kwa hivyo yote yamekusanya katika utenzi huo. Baada ya hapo inshallah unafuatia kalima ambayo ni nasaha, wameita wanafunzi wenyewe. Kwa nasaha hizo zitawasilishwa na arba'u talibat kwa pamoja kwa mukhtasarat. Sawa? Tusogee mbele wanafunzi wenye nasaha hizo kwa ajili ya kuziwasilisha kwa mukhtasar na kwa haraka haraka iliyo na baraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, ndugu walimu, wazazi na wanafunzi wenzetu. Tumesimama hapa kwa ajili ya kuelezea haki za mwanamke katika Uislamu. Tutaangalia vipengele vinne vifuatavyo. Moja, historia fupi ya mwanamke kabla ya Uislamu. Cha pili, hadhi na haki ya mwanamke baada ya kuja Uislamu. Cha tatu, haki gani ambazo mwanamke anazikosa katika jamii. Cha nne, athari zinazotokea endapo wanaume wataacha kutekeleza majukumu yao kwa wanawake. Kwa kuanzia, nitamwelezea mwanamke na sifa zake. Mwanamke ni mama, bila yeye hautaendelea uhai. Vile vile mwanamke ni mke, bila yeye hazitatulia nafsi. Kama qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na miongoni mwa alama zake ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake ili muweze kutulia kwao. Suratu Rum aya 21. Pia mwanamke ni mlezi bora, daktari, muuguzi, pia ni mwalimu wa mwanzo kwa kila azaliwaye. Kuna msemo unaosema al-ummu madrasa. Subhanallah, Allah amempa mwanamke sifa nyingi na amemwezesha kutekeleza majukumu yake kwa wakati mmoja. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma akrama an-nisa illa karim wala ahanahunna illa laim. Rasulullah anasema hamheshimu mwanamke ila mwema na hamdharau mwanamke isipokuwa muovu. Kwa kuendelea, nitaendelea na historia fupi ya mwanamke kabla ya Uislamu. Jamii nyingi zilimuona mwanamke kama kiumbe dhaifu sana, akiuzwa na kununuliwa, akirithiwa kama ilivyokuwa inarithiwa mali. Vile vile alifanywa kama kiumbe cha kuwastarehesha wanaume tu. Nitaendelea na historia ya mwanamke baada ya kuja Uislamu. Vipi Uislamu uliweza kumsaidia mwanamke?
Katika jamii zetu. Uislamu ulimpa heshima kubwa mwanamke kama alivyopewa mwanaume kwa sababu na yeye ni binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya tukufu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika tumemkirimu mwanadamu na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini na tumewaruzuku vitu vizuri na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba. Suratu Isra aya 70. Pia vile vile mwanamke amewekewa sheria sawa na mwanamume hasa katika upande wa haki, majukumu na wajibu katika upande wa utekelezaji wa ibada. Haya yamebainishwa katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kutenda mema mwanamke na mwanamke au mwanamume naye akawa ni muumini, tutamhuisha maisha mazuri na tutawapa ujira wao kwa ubora waliokuwa wakiyatenda. Suratu Nahl aya 97. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wangu nitaendelea kuelezea haki za mwanamke katika Uislamu. Mwanamke amepewa haki zifuatazo baada ya kuja Uislamu. Haki ya kwanza, haki ya kumiliki mali. Mwanamke anaweza kumiliki mali kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, njia ya kufanya biashara. Mwanamke anaweza kufanya biashara halali ambayo haiendi kinyume na maadili ya Uislamu. Pili, kufanya kazi ya kuajiriwa. Kazi hii pia iwe inalinda hadhi na heshima ya mwanamke. Pia kupewa zawadi. Vile vile mwanamke anaweza kumiliki mali kwa njia ya kurithi. Mirathi ni haki ambayo inamwezesha mwanamke kumiliki mali na kutumia jinsi apendavyo kwa kuzingatia matakwa ya kisheria. Mwanamke akiwa ameolewa, mali itabaki kuwa ya kwake na sio mwanamume. Mwanamume anaweza kutumia haki hiyo kwa ridhaa ya mke wake. Pia tuangalie mambo ya kuzingatia endapo mwanamke atalazimika kufanya kazi au biashara. Jambo la kwanza, mazingira ya kazi yawe yanaendana na maumbile ya mwanamke. Jambo la pili, isimzuie kuvaa vazi lake la heshima, yaani hijab, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya 59, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudanina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yughrafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wake wa waumini wajiteremshie nguo zao, kwani ni karibu zaidi kuweza kutambulikana na hawataudhiwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye kurehemu. Njia nyingine, isimzuie kutimiza wajibu wake kwa familia yake. Pia ipatikane ridhaa ya mumewe kama yupo kwenye ndoa. Vile vile isimzuie kutimiza wajibu wake kwa Mola wake. Haki ya pili, haki ya kuchagua mchumba ampendaye. Mwanamke ana haki ya kuchagua mwanamume anayempenda. Mwanamke hatakiwi kulazimishwa kuolewa na mwanamume asiyempenda. Walii ana haki ya kumshauri, lakini sio kumlazimisha. Vile vile mwanamke ana haki ya kujitoa katika ndoa endapo ataona ndoa haina maslahi wala malengo ya ndoa hayafikiwi. Natakiwa kudai haki hii katika mahakama ya kadhi. Vile vile mwanamke ana haki ya huduma. Mwanamke ana haki ya kupata huduma kutoka kwa mumewe au wazee wake ikiwa hayupo katika ndoa. Vile vile mwanamke ana haki ya kusikilizwa. Pia mwanamke ana haki ya kutafuta elimu. Mwanamke ana haki ya kutafuta elimu kwa sababu ndiye mlezi anastahiki Kupata elimu ili aweze kuwapa watoto malezi bora. Kama qala taala, talabul ilmu faridatan ala kulli muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmu faridatan ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, yaani Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nitaendelea katika kipengele kinachosema ni haki gani mwanamke anazozikosa katika jamii yetu. Tumezitaja haki nyingi ambazo mwanamke amezipata baada ya Uislamu, lakini zipo baadhi ya haki hizo hadi leo hii anazikosa katika jamii yetu. Miongoni mwa haki ambazo mwanamke wa Kizanzibari anazikosa ni haki ya huduma pamoja na matunzo. Wanaume walio wengi wameacha kutekeleza majukumu yao ya kuhudumia pamoja na kutunza familia zao, na hatimaye mambo yote haya huwaachia kina mama. Baadhi ya wanaume huwa hawajali kama watoto wamekula au hawajala, wamevaa au hawajavaa, wamesoma au hawajasoma, na hatimaye mambo yote haya huachiwa mama. Naye mama hana ajira yoyote, ni mama wa nyumbani tu. Lakini tulivyosema, miongoni mwa sifa za mwanamke ni kuwa na huruma. Kwa maana hiyo, ile huruma yake huwa hawezi kuwaona watoto wakiteseka njaa. Ndipo hapo sasa utamuona mwanamama anajiingiza katika ajira zisizokuwa rasmi, ajira ambazo zinamdhalilisha, kama vile utaona wanawake wanabeba zege barabarani, na sote ni mashahidi wa haya, au anauza samaki sokoni. Hivi baba zanguni mlokuwepo hapa, naomba niwaulize, samahanini, lakini hakuna ambaye hajawahi kukatiwa vipande vya samaki na kuuziwa na mwanamke? Mwanamke hujilazimisha kuyafanya haya yote ili tu apate riziki akale na watoto. Na unakuta baadhi ya wanaume ambao hawana aibu, kile kile ambacho mama amekitafuta ale na watoto, na yeye anakula tena, ala hamuulizi labda mke wangu ulitumia njia gani kupata riziki hii. Hapana, yeye anakaa anakula. Huyu ni mwanamke ambaye yupo katika ndoa. Lakini kuna hawa wajane pamoja na wasichana. Kwa mujibu wa sheria, majukumu yao ya kupata huduma pamoja na matunzo yapo chini ya mawalii zao, yani baba zao, kwa sababu wanaume ni wasimamizi wa wanawake kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratu Nisai aya ya 32. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Lakini cha kusikitisha, wengi katika hawa wanawake wameachiwa huru na mawali zao na kufanya shughuli wanazozitaka ili waweze kujikimu kimaisha. Hivi baba zetu, mawali zetu, yani baba ambao hawatimizi majukumu yao, hawaoni kama huku ni kuwakosesha haki zao wanawake? Baadhi ya mababa wanawaachia majukumu wanawake ya kuhudumia familia. Wanawake mama zetu wanateseka, wanadhalilika. Hivi hawaoni kuwa wanabeba dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani kina mama wamekuwa hawakai majumbani, kukicha tu asubuhi mama anatoka kwenda kutafuta riziki. Hapa kuna mwenzangu alisema kwamba al-ummu madrasa, mama ni madrasa kwa watoto wake. Kwa maana hiyo mama anatakiwa akae nyumbani atulizane kuwatunza watoto. Lakini kutokana na baadhi ya baba ambao hawatimizi majukumu yao, mwanamke anatoka asubuhi na kwenda kutafuta riziki, anarudi jioni hali ya kuwa amechoka, hana hata muda wa kuwatunza wale watoto. Ndipo hapo sasa tunapoona watoto wanakosa malezi bora na kunapelekea mporomoko wa maadili. Sababu ni nani? Sababu ni kina baba ambao hawatimizi majukumu yao, na atakuwa mas'ulu juu ya jambo hili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi yake, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, nyote ni wachunga na mtaulizwa juu ya kile mlichokichunga. Kwa maana hiyo namalizia kwa kusema kina baba ambao hawatimizi majukumu yao watimize majukumu yao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kumalizia, mimi nitaelezea athari zinazotokea endapo wanaume wataacha kutekeleza majukumu yao kwa wanawake. Athari ya kwanza, mama kushindwa kutimiza majukumu yake ya nyumbani kama kusimamia malezi ya watoto, Kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa mume na hata kwa wazee. Ya pili, kuporomoka kwa maadili ya watoto na wanawake. Ya tatu, jamii huwa na watoto wengi wa mitaani na ombaomba kwa sababu wamekosa mtu wa kuwasimamia katika malezi. Ya nne, watoto wamekosa haki yao ya kupata elimu, mapenzi na ukaribu wa wazee wao. Ya tano, watoto wanakubali kudhalilishwa kwa kufanyiwa vitendo viovu ili wapate mahitaji yao ya lazima. Kwa kweli athari ni nyingi, lakini kwa haya machache naomba tuishie hapa, tuyachukue na kuyafanyia kazi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo yawe machache na yenye kufahamika. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nadhani ujumbe umefika, umebakia ni sisi kina baba kufanyia kazi. Insha Allah, baada ya kupata nasaha hizi, sasa tumkaribishe Sheikh Shaban Al-Battashi ambaye ni masul am wa Jaamii Zanzibar aweze kutupa kalima ya idara. Faltafadhal mashkura maajura insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alhadi ila tariqil haqqi was-sawab. Wassalatu wassalam ala rasulina wa habibina al-awwab nabiyina Muhammadin wa ala alihi warridha anhu wal ashab. Amma ba'du, fassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. راعي المناسبة سعد القنصل سعيد بن سالم بن حمد السناوي حفظكم الله. الحضور الكريم، الآباء والأمهات والأخوات الطالبات، المعلمين والمعلمات الأفاضل والفضليات. بعد هذه التحية نقدم إلى حضراتكم كلمة مختصرة عن ما يجري في هذا المكان المبارك وفي هذه البقعة الطاهرة في بيت من بيوت الله في جامع زنجبار، فيما يتعلق بقسم التعليم والتربية للبنين والبنات. هذا المعهد تأسس لأجل نشر العلم والوعي والفهم للدين والأخلاق والتمسك بالقيم الحميدة والتأليف بين الأفراد والألفة بينهم. وهذا المعهد يدرس فيه الذكور والإناث، كل في قسمه. وفي هذه الآونة وفي هذا اليوم المبارك يتم تخريج دفعة من الطالبات، نظرا لأن المجموعة التي تم قبولها حسب المعايير وما يشبه ذلك أكثره كان في قسم النساء، فتم تخصيص هذا الفوج للنساء وحدهن، نظرا لأن المستقبل سيشمل كذلك تعليم الذكور والإناث في المجموعة التي ستبدأ بإذن الله عز وجل من خلال شهر يناير سنة 2024. يتلقى الطلاب هنا والطالبات شتى العلوم، منها علم القرآن الكريم تلاوة وحفظا وتجويدا، إضافة إلى معرفة بعض تفاسير آيات القرآن الكريم، ومعرفة كذلك الأحكام الفقهية والأخلاق الإسلامية، وتدريب الطالبات أيضا على مهارات الإلقاء والخطابة. هذا كله يجري هنا، إضافة إلى دراسة علم الحاسوب أو الحاسب الآلي. فهذا المعهد يقدم هذه الخدمات بالتعاون بين الإدارة والمعلمين، وهناك أنشطة أسبوعية، هناك أنشطة بعد كل مرحلة مرحلة أخرى، لأجل كذلك تعريف المتلقين بما يتعلق بمهارة بناء مستقبل حياتهم، كمعرفة الذات وكذلك إدارة الذات وكذلك موضوع العلاقات العامة. هذه هي الكلمة المختصرة بدون الإطالة. سنرحب بسعادته بعد ترجمة قصيرة لما قلته حتى يفهم الموضوع للجميع. Baada ya utangulizi huu wa maelezo haya kwa lugha ya Kiarabu, Kubwa ni kwamba Maahad Jamii Zanzibar imeasisiwa katika msikiti huu wa Jamii Zanzibar kwa lengo la kutoa elimu na lengo pia la kuweza kujenga malezi na tabia njema kwa vijana wetu wa kiume na wa kike. Na masomo hapa yanasomeshwa masomo mbalimbali, yakiwemo ndani yake somo la Qur'ani tukufu, jinsi ya kuisoma kwa hukumu zake na utaratibu wake, lakini pia kufahamu baadhi ya tafsiri ya maneno ya aya za Qur'ani tukufu au baadhi ya aya za Qur'ani, pia kufahamu fiqh za ibada kama vile tahara, sala, hija na mengineyo katika ibada au nguzo kuu za Uislamu. Lakini vile vile wanafundishwa mambo ya kuweza kuzungumza mbele za watu, public speech, kuzungumza namna gani useme mbele za watu, namna ya kutoa kalima, namna ya kutoa khutba fupi, si khutba ya Ijumaa, khutba ya kuzungumza mbele za watu. Hii ni sehemu katika mambo ambayo pia wanapatiwa mafunzo hayo, na ilikuwa wanafunzi kawaida wanakuwepo wanaume na wanawake, lakini kwa grupu hilo tangulia au kundi hilo lotangulia ilikuwa ni wanawake watupu. Lakini inshallah ndani ya mwaka ujao masomo utakaoanza mwezi wa Januari 2024 itakuwa tunataraji kuwepo na wanafunzi pia wa kiume ambao ni mbali na wanawake mbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa hakika tunatoa shukrani za dhati sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaoonyesha na msaada mkubwa na ufuatiliaji wa masomo haya na wanafunzi na mengineyo katika mambo mbalimbali ambayo serikali ya Oman inatoa mambo mbalimbali katika kuweza kuhakikisha kazi hii inafanyika na masomo wanafunzi wanapatiwa bila kuwa na uzito wowote katika masala yanayohusu gharama za ziada. Kwa hivyo bila kuchukua muda mrefu, nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kutoa kalima yake katika munasaba huu ambao ni kutakharaji wanafunzi waliomaliza masomo yao ya muda wa miezi mitatu katika mwaka huu wa 2023 sawa na 1445 Hijria. Nurahib bisaadatikum liilqai alkalima fajazakumullahu ta'ala khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إدارة جامعة زنجبار، الأساتذة الفضلاء، بنات الطالبات، الآباء والأمهات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني الوقوف بين أيديكم اليوم في هذه الأوقات المباركات وهذه الساحات والمقامات بين حاملات العلم الطالبات والآباء والأمهات، معبرا عن السعادة التي خلت بمهجتي حيث اجتمعنا مهنيين هذه الكوكبة النيرة التي يتم تخريجها اليوم في هذا الصرح العلمي والمركز الثقافي جامعة زنجبار. هذا التخرج يأتي بعد إكمال الدورة العلمية التي تلقوها من معهد جامعة زنجبار في مختلف المجالات، كما أفادنا مسؤول الجامعة في كلمته، فجازاهنا الله خيرا. نصيحتي للمتخرجات: عليكم العمل بما تعلمتم، فإن العلم أمانة على رقبة كل من يحمله، وسوف يسأل عنه يوم القيامة عن علمه ماذا عمل به. واصلنا في طلب العلم فإنه ليس له نهاية، وعليكم بنشره فإن ذلك لكم صدقة ووفاء. واتخذنا العلم وسيلة لبناء مستقبلكن وتنمية بلدكن، فالمرأة ركن من أركان المجتمع. أيها المعلمون، إن الذي تقومون به واجب من واجبات ديننا الحنيف، فأنتم تقومون بعمل الرسل والأنبياء، فهنيئا لكم بهذه المهنة وبما بشر الله به أمثالكم. أيها الآباء والأمهات، هنيئا لكم بحسن تربيتكم لأولادكم، حافظوا على سلامة سلوكهم وكونوا لهم سندا وعونا في تحقيق ما يرجون وتعزيز النشاط الذي يرغبون. وأخيرا، أشكر إدارة جامعة زنجبار والمعلمين وكل من له دور في إنجاز الأهداف المرسومة، وأشكر الإدارة على استضافتي في هذه المناسبة، والله الموفق لكل خير. Nawatakia furaha bila karaha, fanaka na ziada katika nafaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kawaida nikija hapa mgeni kwa Sheikh Shaban na nazungumza kidogo Kiswahili nione Kiswahili changu kimfika wapi. Kwa hivyo nitawachia nyewe mhukumu kwa ile marks anatoa ustadh atanipa ngapi kwa Kiswahili. Kwa kweli mfurahi sana kuona hii Kaukaba ya watoto wanawake vile wamefika katika lugha ya Kiarabu, na hakika nimeshtuka, kama hii ni neno sawa sawa, nimeshtuka kuona vile Kiarabu kimeendelea kwa miezi mitatu. Lugha Arabia sahiha, mashallah, wanatoa Quran kwa vizuri sana, na nimetaka kusikia zaidi kwa Kiarabu, lakini ndio wakati yetu iko ndogo, lakini inshallah labda mwaka kesho tutaomba program iongezeke zaidi. Kwa kweli nawashukuru walimu. Walimu naona kila mwaka tunaendelea kidogo bora zaidi ya mwaka wenye uliopita, na tunafurahi kuona kama wao wanaendelea kustahimili na sisi kidogo kupokea watoto wengi kila mwaka, na wanaendelea, hatubaki pale pale. Kila mwaka kuna kitu kipya inawacha mambo ya education, because there's no limit in education. Kila siku kuna kitu kipya. Sabra mwenye katoa shairi, Sabra sio? Sabrina. Sabrina, mimi ninaenda hizi washikulu function biswahili. Mikutano. Naenda mikutano mingi. Nasikia hizi shairi nyingi sana, lakini sizifahamu. Hii ya leo nifahamu yote mimi. Ya, nimefahamu yote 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 na nimependa. Kwa hivyo labda inshallah mwaka kesho tukifanya sisi National Day yetu ya Omani, tutamwita Sabrina tulee shairi za Omani. Na hii tutampa Sheikh Shaban mualike Sabrina atutolee kwa shairi yake ni nzuri sana really. Na napenda kuipata. Mimi sijui kusoma Kiswahili lakini nasikia na nasema. Kitu cha pili au cha mwisho yani, umezungumza mambo ya huquq almar'a. Huquq almar'a Islam vile amesema wale hii team hapa ya watu wanne wamesema huquq almar'a. Sisi tunaona kama alhamdulillah rabbil alamin Islam imemkarama mar'a na imempa huquq zake zote. Lakini msisikia mambo ya nje nje wanasema nasawiyat na nini, wanasema wanawake wapati haki zao. Siku hizi sisi wanaume tunaogopa wanawake. Na wote hao wanaume unaona hapa watasema maneno mengi, lakini ikifika karibu mke wake hawezi kusema kitu chochote. Kama Faiz wa kwanza. Kwa hivyo naombea kila khair. Na naombea yani naomba wa baba na wa mama wazidi kushughulikia watoto wao, hasatan katika mambo ya social media. Social media ina khair yake na ina bad na ina shari yake. Kwa hivyo tazameni watoto wenu. Mimi saraha narudi kusema tena, hii team yenye si team is not kaukaba ya hawa wenye wame graduate katika huu mwaka, mimi kwangu yani naona imeimprove sana. Sijui ni walimu wameimprove au watoto wenye kuja ni wazuri sana, wamepick sana, na naombea kila khair, na naomba inshallah tuone muendelee na sisi tuko na, niliwaambia walimu kama tuko tunafanya program muendelee, msikae miezi mitatu alafu napotea alafu nasahau. Tutakuistamiri iendelee sana, lakini kuna mambo hivi huku na huku tunataka kurekebisha, alafu tutakuwa sawa sawa. Asanteni sana, naombea kila khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wafuatao ni wanafunzi ambao walishiriki katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa juzuu 1, juzuu 2, 3, 4, no, juzuu 3, 5, 10 na mashindano au mbora katika masomo, nidhamu pamoja na ile quiz iliyofanyika leo. Kwa hiyo kwa kwanza tunaanza na wale walioshindana katika juzuu 1. Wa kwanza ni Rehema Musa Ali.
مفعما بتنعمي، يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي، هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم، هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي، قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. قولي لهم إن الحديث كجنة، إن الحديث سقاؤه من زمزم، تنثال فيه سكينة من حولنا وتحفنا رحمات رب منعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. في حلقات التحديث نقرأ قصة أو نهتدي بخصال خير معلم. يا تاليات دونكم سنن الهدى، لا تنجرفن وراء داعي المأثم. كونوا هداة للبيب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. في حلقات التحديث
Mufakkirun mukhattitun almukhu la yumakmaku, murshidun mushirun waqad fukka kaffuka, dhu nahjin salimin wa darbun la yufakkaku. Safa fikruka kalmaini likulli aini, wa'aduka sidqun la khulfun wala saksaku, yaliqu bika durarun min shi'rin sahsahin, lakin najudu bima dunaha wala bakbakun. Shukran ala riayatikum wa bikum mafkharu lana wa izzun wa bil wasilati natabarraku. Rafa'a Allahu qadrakum kadha maqamakum fahuwa azizun wa izzuhu la yudakdaku. Wa hamaka min al makrahi kadha ar-radhilati was-su'i wa badanuka fi at-turbi la yuma'aku. Katabaha al-Batashi mukhtafiyan manhaja liaslafina wala gharwa wa dhaka al-mansaku. Wa salla rabbi ala al-mukhtari sayyidi.
ذاك خير المغنم. آل النجاح جوزيتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم. آل النجاح جوزيتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم.